Takwimu za kitaifa za elimu msingi zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 198,620 waliokatisha masomo mwaka 2020, asilimia 1.3 ni kwa sababu ya vifo, asilimia 0.1 ni kwa sababu za kinidhamu, asilimia 0.5 ni kwa sababu ya mimba, huku asilimia 98.1 ni utoro unaoanza rejareja hivi ambao sababu zake zinaweza kuwa ni pamoja na watoto kushinda njaa ikiwa wazazi hawakuweka utaratibu wa chakula shuleni.
Wananchi ilikuwa sio kazi nyepesi sana, kwa sababu kwanza walizamishwa kwenye fikra ya kusema elimu bure na kila kitu shuleni kitapatikana.
Wananchi wa kijiji hiki cha Msalaza wilayani Pangani mkoani Tanga wanakiri kuyaona mabadiliko kwa watoto wao kupenda shule, hasa baada ya kuweka utaratibu wa chakula katika shule yao ya msingi ya Bushiri kwa uratibu wa kamati iliyoundwa kwa ridhaa ya wananchi wenyewe.
Kwa hiyo sisi kama warekebishishi tulichukua fursa hiyo ya kumwomba mwalimu mkuu na kamati ya shule waitishe kikao cha kamati ya shule na hatimaye tuje tuzungumze na wazazi juu ya swala zima la chakula shuleni. Wazazi wenyewe waliwachagua wazazi wenzao wawili wawili kila kitongoji kukusanya michango ya wanafunzi. Mchango wao kwa wiki wanachanga shilingi 600. Shilingi 500 ni kwa ajili ya uji na shilingi 100 ni kwa ajili ya kumlipa mpishi. Na ndipo wazazi wakaunga mkono baada ya kukuta kulikuwa na utoro wa reja kwa reja reja. Sasa watoto wanapopata uji asubuhi saa 4 wanakunywa uji, ule utoro unakuwa haupo kwa sababu tumboni anakuwa anacho kitu.
Matokeo haya yaliwafanya wananchi wengi zaidi kukubaliana na mpango wa chakula shuleni.
Kizuri. Wanakwenda mtaani nyumba kwa nyumba kwenda kuchukua hiyo pesa kwa ajili kwa wazazi wakiwa na majina ya wanafunzi ambao wanasoma hii shule ya msingi Bushiri. Kwa hiyo wakishaenda wao ndio wanapanga bajeti kwamba idadi ya wanafunzi ambao wamelipiwa uji kwa wiki hiyo labda ni wanafunzi labda 120 ama wanafunzi 200. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba wanafanya manunuzi. Kwa baada ya kufanya manunuzi wanakuja kwa ajili ya kuja kupika na kugawa uji, na wanaogaiwa uji ni wale ambao wamelipia.
Mimi mwenyewe pia ilinichukulia muda mrefu sana kukubali, lakini bado yule mwanangu kila akirudi analia sana, "Mama, tulipie hela uji." Kwa hiyo nikaona amna, ngoja niende shule nikaangalia utaratibu wake upoje. Kwa hiyo nikaja kama mara mbili mara tatu, nikaangalia mazingira ya hapa shule jinsi yalivyo. Ilinijengea uchungu kuona yani ule muda wa uji ukafika, kuna baadhi ya watoto unamkuta akajikunja mtoto anamwangalia mwenzie anavyokula, mwingine hali na mwingine anakula. Kwa hiyo mimi kanijengea hamasa, afadhali nimlipie mwanangu. Kama mzazi naona amenufaika sana yule mtoto, kwa sababu uji anaupata, uji unapikwa vizuri wa mchele, anakunywa saa 4. Kama utakuwa una uwezo unaweza ukampa 200, kuna vitu vinauzwa hapo, ananunua, anatafunia na ule uji, basi anasogeza muda vizuri, anakaa mpaka saa 9 atapotolewa shuleni akapata chakula nyumbani.
Mzazi ana nafasi muhimu kwa maendeleo ya mtoto shuleni. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.